Makaburini, lakini kuna ambao bado wako njiani. Yote hii ni kwa sababu ya upendo walionao kwa Dr. Faustin Ndugulile. Bado mwili uko njiani na watu bado wanaendelea kuingia, na kama ambavyo unaona hilo ndo kaburi ambalo ndo nyumba yake milele haswa Dr. Faustin Ndugulile. Kaburi hilo ndilo ambalo atazikwa Dr. Faustin Ndugulile. Wiki yote hii tumekuwa tukihudhuria na kushuhudia watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, familia wakimuaga na jeneza likiwa likioneshwa pale mbele, lakini leo hii ndiyo mwisho wa kuonekana hilo sura ya mwisho, na hapa ndipo nyumba yake ya milele ilipo. Ni nyumba imeitwa nyumba ya milele, ni nyumba yake ya moja kwa moja, hawezi kuhamishwa kutoka hapo. Hiyo ndo nyumba yake ambayo amepangwa kuwepo hapo milele kuanzia sasa hivi. Watu wametangulia katika eneo hili, lakini kuna ambao wako njiani wanaendelea kujiongea katika eneo hili kuweza kushuhudia kiongozi wao, rafiki yao, mpendwa wao Dr. Faustin Ndugulile akihifadhiwa katika nyumba yake hii ya milele. Watu wamejitokeza kwa wingi sana, haijalishi ni umbali gani uliopo kati ya uwanja ule wa ambapo alikuwa ametolewa heshima za mwisho mpaka huku makaburini. Ni umbali mrefu kidogo, lakini watu wameweza kujitokeza kwa moyo kabisa kuweza kushuhudia. Hii inaonyesha namna gani wana upendo kwa ndugu yao, kwa kiongozi wao Dr. Faustin Ndugulile. Ni upendo tu ambao umewasukuma kuweza kuja kushuhudia wapi ambapo anahifadhiwa ndugu yao. Na mtazamaji, kama ambavyo unaona mwili bado unaendelea kuja katika makaburi haya ya mwongozo, na yakiwa yameambatana na baadhi ya magari ambayo yamebeba ndugu jamaa na marafiki pamoja na familia, wakiendelea kuingia katika makaburi haya ya mwongozo kwa ajili ya kumuhifadhi ndugu yao mpendwa wao Dr. Faustin Ndugulile. Bado watu wanaendelea kujongea hapa, bado magari yanaendelea kuja yakiwa yameambatana na gari ambalo limebeba mwili wa marehemu Dr. Faustin Ndugulile kwa ajili ya kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Watu bado wapo hapa katika makaburi haya ya mwongozo wakisubiri mwili ambao uko njiani kuwasili hapa kwa ajili ya taratibu za maziko. Na mtazamaji wa Global TV, na huyo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye amewasili hapa kuweza kushuhudia mahali ambapo anahifadhiwa Dr. Faustin Ndugulile. Na Waziri wa Katiba na Sheria William Lukuvi na yeye yuko hapa, naye anasubiri mwili ambapo upo njiani uweze kurejea kwa ajili ya maziko. Naye yuko hapa akimpokea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Kassim, kama ambavyo unaona wakisalimiana hapo, wakipeana mikono, na wote hawa wamekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia mpendwa wao, ndugu yao, mtu wao wa karibu sana, akija kusindikizwa katika nyumba yake hii ya milele. Ni mtu ambaye wamefanya naye kazi kwa kipindi kirefu, kwa muda mrefu sana, na leo hii basi hawatamuona tena, kama ambavyo mtazamaji ulimuona Waziri Mkuu jana wakati akitoa heshima zake za mwisho katika viwanja vile vya Karimjee. Ni simanzi sana alikuwa nayo, alikuwa na huzuni sana. Niliweza kushuhudia akiwa ameinamisha uso wake na kujishika macho kama ishara ya kujifuta machozi. Hivi ni namna gani ambavyo alikuwa ameumia kwa Ajili ya tukio hili. Ni tukio ambalo limewaumiza wengi, viongozi wengi sana wa serikali tumeona wameumia sana, haijalishi ni viongozi wa chama chake ama chama vya mapinzani, lakini wote wameumia na wote wamemzungumzia kwa namna yao. Mtazamaji, bado mwili uko njiani kuelekea katika viwanja vya Mwongozo kwa ajili ya kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele Dr. Faustin Ndugulile. Ni siku ya mwisho hii kati ya siku zote tangia siku ile ya kwanza ya ambapo alipoteza maisha siku ya Novemba 27, ambapo alipoteza maisha akiwa kule nchini India alipokuwa akifanyiwa matibabu.
Waziri Mkuu, karibu. Tunaendelea kusubiri. Sasa hivi tunasubiri mwili. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawasili. Hivyo naomba kwaya tuendelee wakati tunasubiri mwili pale mjengoni.
Mtazamaji wa Global TV, watu mbalimbali wako hapa, lakini kama ambavyo ulishuhudia jana na leo, viongozi mbalimbali wa dini wamekuwa wakimzungumzia kwamba Faustin Ndugulile alikuwa ni mtu wa ibada, na tangia jana tuliona.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.